Ni chungu cha nne mara baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mara kadhaa imekuwa ikishuhudiwa mabadiliko ya upatikanaji wa vyakula na bei zake. Hili limenifanya kufika katika soko hili la Mwananyamala kushuhudia hali ikoje.
Bei za vyakula ziko poa tu mpaka sasa hivi, yani bei ni hizo hizo, hazijapanda, ila kushuka zimeshuka, baadhi ya vitu vimeshuka bei, kama sembe, unga wa sembe, dona iko fresh, inapatikana fresh, watu wanakuja wanapata. Ni kimoja kimoja tu ambacho inatokea na shida, lakini kiufupi vinapatikana fresh sasa hivi yani.
Bwana, sasa hivi hali imekuwa ngumu, unaona bwana, vitu vimepanda bei, unaona bwana, kama unavyoona hivi, unaona bwana, vyakula, nazi, miogo, ndizi, unaona bwana, ngano nini. Kwa sasa hivi yani hali imekuwa hali ngumu sana kwa kipindi hichi.
Hali mbaya ndugu yangu. Bidhaa kama unavyoziona, vitu vimekuwa, unga umepanda, tambi, ukienda kwenye futari ndio usiseme. Bidhaa miogo ilikuwa unanunua 1000 mingi, sasa miogo 1300 na midogo. Na ukimkuta mwingine ana familia.
Zimepanda, lakini ni kutokana na hali yani ya kiuchumi, japo imeyumba kidogo, lakini viko ndani ya uwezo wa mtu kuweza kujikimu kupata futari katika siku hiyo ambayo amejaliwa. Kwa hiyo kwa mimi binafsi ninavyoweza kusema hazijapanda kivile, zimepanda kiasi, lakini si sana.
Sema ukweli hali ngumu kwa sababu biashara ngumu, watu hawanunui. Yaani tangu asubuhi unaweza ukauza mtu gunia moja tu mpaka saa hizi saa 6 hujauza kitu, unaona kama hivyo watu wananunua mmoja mmoja sana. Kwa hiyo kiujumla hali mbaya. Bei tunauza 2400 kilo. Kuna tambichi hizi hapa tunauza 1600, lakini bado tu watu hawanunui.
Hiyo ndio hali halisi ya upatikanaji wa vyakula na bei zake katika soko hili la Mwananyamala. Norini Mbwambo, Mlimani TV, elimu kwanza.